Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Masala hii, masala ya mandamo ya mwezi ni masala ya khilaf baina ulama, imeanza kabla karni kadha, ni khilafu na hakuna ijmaa katika ahli ilmu, hakuna watu wamekubaliana ulama, ni khilaf masala.
Tayeb. Mhm.
Madamu ni masala ya khilafu, wao mtakiwa asimpinge baba yao, amfuate baba yao.
Ndio. Wamfuate baba yao.
Naam, ana baba daraja yake daraja kubwa kabisa, daraja kubwa, na wazazi wao lazima amfate baba yao.
Tayeb. Ah. Mm.
Sasa itakuja masala moja, mmoja wao kaona mwenyewe mwezi kwa macho yake, alafu ukamwambia mzee, mzee hajaamini, anasema tusubiri ile yake ya msimamo wake.
Mm. Itangazwe. Mm.
Sheria inasemaje? Ana ulama wanasema ni ABC, ima afunge siri asimuoneshe baba, maana kaona.
Mhm. Aha. Ndio.
Mimi nakusudi wewe mwenyewe Abubakar umeona mwezi, mwambie baba bana, nimeona mimi, mzee hajakuamini wewe, sasa tufanyeje kwako?
Mm. Mhm. Tayeb.
Na Qur'an anasema faman shahida minkum shahra falyasum.
Falyasum.
Mimi hapa naongea kwa mzazi, lakini ulama wameleta ikhtilafu katika kiongozi.
Aha.
Mathalan na Sheikh Bakar, wewe mimi kadhi ya nchi, wewe umeona mwezi, umekuja kwangu mimi sijaridhika na
Ndio. Mm. Na.
yani ripoti imeleta kwangu au habari imeleta kwangu, mimi sijaridhika, ni sitangazi, nimekataa, yani sijaridhika na wewe.
Mm. Ndio. Okay. Mm.
Sawa?
Ndio.
Wewe Abubakar umeona mwezi, sheria inasemaje?
Ambaye nimeuona kabisa na macho yangu.
Ulama wana kauli tatu.
Mimi. Aha.
Kwa kwanza anasema utafunga siri,
Hata kama haijatangazwa. Ah.
utafunga siri, usimkhalifu kiongozi wa Uislamu na usilete tashwishi baina ya Waislamu, na unafungua siri kama wao umezidi 31 unafungua siri.
Sawa. Mm. Okay.
Wengine wanasema hapana, huwezi kufunga, unafunga siri lakini kufungua unafungua nao, maana yake hili ni kujumika watu tofauti kuingia Ramadhani.
Mm. Ah. Tayeb.
Mwingine anasema ni kauli Ibn Baz Ibn Taymiyyah, huwezi kufunga hata kama umeona wewe mpaka usubiri kiongozi.
Mpaka usubiri kiongozi aseme.
Sasa aya Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasum, yoyote amemshuhudia mwezi Ramadhani mandamo afunge.
Mm.
Mwambie Mtume katika hadithi anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu wal-fitru yawma yafturu an-nasu wal-adha yawma yudhhi an-nasu.
Eh, sawa.
Mtume anasema funga siku Waislamu wanafunga. Wewe sio Waislamu, mtu mmoja.
Mm.
Sikilize mpaka kadhi na kiongozi wa Waislamu atangaze.
Sawa. Mm. Sawa.
Hapa nakusema katika nchi ambayo ina kadhi cha Waislamu na kiongozi, lazima watu awafuate kiongozi, aheshimu hasa kadhi.
Mm. Tayeb.
Sasa hapa mimi nimeleta katika mzazi.
Mm.
Mzazi wako babako na pawa kwako wewe, lazima umtii, sheria imeamrisha.
Okay.
Mungu anakuambia nishukuru mimi kisha wazazi wako, anishukuru li wali walidayka ila al-masir.
Sawa.
Sasa haitakiwi vijana kumkhalifu wazazi wao kwa mandama ya mwezi, awasikilize wazazi wao mwandani, awachukue, hamna shida, amtii wazazi wao.
Wachukue tu msimamo wa ndani na hakuna shida.
Na masala ni khilafia. Huwezi kuchukua hadithi la ta'ata al-makhluq masala khaliq, huwezi kumtii viumbe kumasi Mungu, huyu haingia, maana yake masala ni khilafu.
Mm. Allah ndio. Hii yaingia. Ah, okay. Sawa kabisa.
Lazima msikilize baba. Ama baba hataka kusoma darasa fulani, yani kama tuweka wazi mfano, niweke wazi kidogo kama nimeelewa swali.
Mm. Sawa.
Kama baba wewe mtu wa tariqa na wewe mtu wa ahli sunna, mfano wanasema watu wanafuata njia salaf radhiallahu alaihim, ma wote mimi naona njia wote, jina wote watu Waislamu wote watu wafuata salaf, mimi naamini hivi.
Ehe. Ndio. Mm. Sawa. Mm.
Maana watu wa tariqa hakuna mtu anakataa kufuata njia ya Abu Bakar salaf, maana yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar wao wametangulia.
Ndio.
Hakuna Muislamu anasema mimi naamini kitabu na sunna hapa sifati hivi.
Sifati na sifati aya kabisa kweli.
Na hii sio nembo mtu anaweka na galaka mimi salafi au mimi nini, hii nitaka vitendo ufate.
Mm.
Muhimu kama babako wanaona hao mwenye fulani kwake ambaye ni ahli sunna sio Shia, anaona yeye haiko sawa.
Mm.
Wewe kijana vijana fahamishe mzee, hakuna tofauti, wote ni ahli sunna, wote sawa tu.
Mm.
Ila labda mimi wasasi wangu vijana, nyinyi usulubu yenu kwa baba, jazba yenu labda baba unakasirika, lakini baba uongee baba upole, kama kitu hajaelewa mfahamisheni, na kufurisha.
Inakuwa wengine anamkufurisha kabisa kweli.
Kama mtu mwingine wanakuambia ni astaghfirullah alazim, yani nashangaa mimi watu wengine naogopa mimi watalii katika njia ya khawarij.
Mm.
Yani mtu anakuambia, yani watu wanasoma maulidi, bora mtu yani afanye zina na riba,
Anasema subhana kweli.
unafikisha hivi. Nakumbuka kauli Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema hao khawarij umechukua ayat katika Qur'ani, Allah ameshusha kwa kafiri, umechukua ayati katika Allah ameshusha kwa kafiri, sifa kafiri, wamebachika Waislamu.
Mm.
Yana wewe ndugu zetu wengine hao wataingia katika kukufurisha umma.
Wasije wakafika huko.
Maanake unamkufurisha watu maulidi, maanake wewe khawarij takfiri.
Mm. Ndio kabisa.
Sio sahihi hivi. Na hao watu maulidi inatakiwa wasikufurishe ndugu zao ambao wasome maulidi.
Kweli.
Maulidi sio katika nguzo ya Uislamu, wala sio lazima mtu asome.
Mm.
Hakuna mtu alazimisha usome. Kama wewe unaona kusoma, huyu hasomi, unamkufurisha.
Mm.
Hao hapendi mtume. Sio sahihi.
Kweli.
Mimi mara nyingi nataka upande wote mbili wako watu na hikma, Sheikh Abubakar. Upande wote watu tarika na watu wa salaf.
Mm. Mm.
Wako watu ambao wanaelewa, sio wote ni size moja.
Mm. Kweli.
Sasa mimi naongea na hawa ambao wanajazba pande hii pande hii.
Mm.
Maana sisi pande kama wanarushana maneno wanakufurishana, Uislamu utadhoofika.
Pamba na moto ndio kabisa.
Na sisi wote tunasema jamaa.
Mm.
Sio vizuri, lazima uongee na ndugu zako kwa upole.
Kweli.
Allah Subhanahu wa ta'ala anasema Sheikh Abubakar, Wala tujadilu ahlul kitab illa billati ahsan.
Mm. Ndio.
Allah anaambia Waislamu ahlul kitab, Wayahudi na Kristo, wakati unaongea naye ongea naye kwa neno sio hasan, neno mzuri mno, upole mno.
Na wale ni ahlul kitab. Nzuri.
Hawa ambao Wakristo Wayahudi ambao ni sisi tunaamini hao ni kafiri kabisa. Wayahudi wanasema Uzair ibn Allah, mtoto wa Allah ni Uzair, billah billah.
Ndio.
Wakristo wanasema Yesu au Isa ibn Allah. Vipi ndugu yako Ahlus Sunna wal Jamaa wewe unamkufurisha? Si mimi sikubali kitu na siko mimi tayari kumrudisha watu Sheikh Abubakar.
Kabisa kabisa.
Maana mimi naangalia mbali, naongea na watu hawa kwa upande mwingine ambao wana akili na hikma, wako watu na hikma wanaheshimiana. Jamani, umeshinda kuelewana kitu fulani, ina mambo chungu mzima. Sisi Waislamu tuelewana, ambayo tukubaliana katika ile hii mambo hii tuange kindugu.
Tunaelewana.
Kila mmoja na msimamo wake, anaamini hii msimamo ni haki, Allah atamba kwa nia yake.
Kabisa. Sawa kabisa.
Lakini kumkufurishana, unamsema wazee, yani mimi nasema mpaka nasikia aibu yani. Wazee tunamjua wengine watu wa Mungu wanasoma maulidi, wanasema wako ndani ya baa wanafanya zina, kunywa pombe, bora kuliko wao. Hata mtu ya kawaida hawezi kuelewa, au kula riba, na hawana ushahidi hao. Ushahidi wao nini? Katika salaf mmoja akasema Sufyan, bid'a na maasiya ni bid'a mkubwa kuliko maasiya.
Basi.
Hii sio maneno ya Mtume, sio maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja akasema Sufyan rahmatullah alayhi, sawa, hata maneno yake Sufyan alikuwa anakusudia nini?
Ndio.
Bid'a ina daraja shekhi.
Sawa sawa.
Bid'a watu wanasema wasahaba mtume wote kama khawarij, wamekufuru sahaba mtume wote, hii ni bid'a. Na wengine wa Shia wanasema sahaba mtume wote wamekufuru isipokuwa wanne sio tisa. Ni wote bid'a. Hii bid'a maana kitu ambaye uzushi haipo, mtu ameleta.
Ndio.
Hii ni bid'a kufria, bid'a ya kufuru. Yani mtu kuzini na mtu kumtukana Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, au kumkufurisha sahaba, bora nani? Bora azini.
Subhanallah.
Sufyan alikuwa anakusudia bid'a hii kufria, sio bid'a ndugu yako amefanya. Wao wanaamini wanafanya hii kitu kwa ajili kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio vizuri.
Ndio.
Alafu wewe kuchukua na ni maneno kasema Sufyan wakati wake, na wewe hujui alikuwa ana lengo jamaa group gani, unabachika katika ndugu zako alayhi jamaa.
Katika hiyo
Tungobe Allah Subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atakufa atamkuta Mola wake. Hii watu wamekuzunguka, hii anaku pressure na maneno au mtu akusaidii. Angalia gobe Mola wako. Sasa mimi upande wote naambia usikufurishane. Mara nyingine ukali Sheikh Abubakar nionekana kabisa mtu anaenda kumkufurisha ndugu zao, hausamii, anafanya anamhama, sio kukufurisha ndugu zako.
sawa sawa. Kweli.
Sasa mimi namalizia hapa sasa, hapa nimeongea kidogo. Mimi nasikia chungu ile watu Waislamu sitaki tukufurishane. Mimi wasiwasi wangu au ndugu zetu, kwa jazba yenu hii utaingia katika sifa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, anasema Khawarij hao wamechukua ayati Allah amemshushia ukafiri, wao wanakuja kubatika Waislamu na kufurisha Waislamu.
Subhanallah.
Na kumkufurisha Muislamu dhambi kubwa sana. Hii message yangu na watu shafikisha, Mungu shahidi.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.